Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo naenda kuletea update kuhusiana na Tanashadonna Oketch from 254 nchini Kenya, lakini pia naenda kuletea update kutokea pale Tanzania 255 ambapo unakutana na Mama Dangote. Huyu ni Mama Sandra, wengine wanapenda kumuita Bi Sandra, na tunaona siku za hivi karibuni kuna kijacho ambacho kinakuja kutokea kwa mama yake Diamond au Simba wa Tandale. Sasa tuachane na hiyo issue, ni kwamba issue ambayo nimekuja kuandalia leo bila kupoteza wakati ni kwamba Tanasha pamoja na Mama Dangote wameweza kumaliza tofauti zao ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu au kwa miezi kadhaa kutokana na kutoelewana baina ya pande mbili, kwamba kuna kuelewana kimawazo na pia kimtazamo. Sasa mitazamo ambayo ipo katika familia ya Mama Diamond ni kwamba wanatamani kuona kwamba Tanasha anarudi chini na kuweza kuwa kama mama wa familia na asijihusishe katika issue nyingine. Sasa kitu hicho hapo kikweli ilikuwa ni gumzo kubwa sana kwa Tanasha kwa sababu hakukubali kuweza kuweka silaha chini na kuweza kufanya vitu vingine ambavyo sio ndoto yake. Na yeye ndoto yake siku zote anatamani kuwa msanii mkubwa na pia msanii ambaye kiukweli ana mvuto na mwenye mashabiki wengi na pia ni msanii tishio Afrika Mashariki. Lakini wenyewe hawakukubaliana na Mama Dangote. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo alikuwa anaonyesha Tanasha hazikumpendeza. Mfano kukaa chumbani na mtoto, lakini pia kuna skendo ambayo niliipata ni kwamba Tanasha alikuwa hajui kupika. Yaani inasemekana Mama Dangote anasema kwamba Tanasha hajui kupika na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi, wazi kwamba sio mwajibikaji akiwa jikoni. Ni kitu ambacho kiliweza kumkera sana Mama Dangote, na pia aliona kama hii sasa huyu hawezi kufaa kuwa mke. Kwa nini hujui kupika? Kwa nini huwezi kuwajibika katika mambo mengine? Kwa sababu alitegemea kuona hata Tanasha akiinamisha kiuno chini na kuweza kudeki nyumba ya Diamond, kitu ambacho kwa Tanasha ni ngumu kiukweli, kwa sababu yeye katika malezi aliyokulia kule Kenya ni tofauti na huku Tanzania. Kwa hiyo Mama Dangote kiukweli alikuwa anampelekea pale mashoga na mashosti ambao walikuwa wanaenda kumtembelea na Seb Junior, lakini lengo kujua kwamba huyu mwanamke je, akituona sisi je atafanya issue gani na je atafanya kitu gani? Ilikuwa ni kama kumtega tu. Lakini Tanasha kaja kugundua kwamba hawa watu wanataka kufahamu kwamba mimi ninajua nini sijui nini, alafu mwisho wa siku iwe ugomvi kati yangu mimi pamoja na Diamond. Lakini baada ya muda fulani, baada ya mambo yote kutokea ni kwamba Tanasha akaamua kuona kwamba hii familia kiukweli haina hata upendo na mimi, na tunaona hata kwenye ile issue, siku ya mwisho ambayo alikuwepo Tanzania aliweza kwenda pale kule Element akiwa mwenyewe hata bila na media ya Wasafi, aliweza kwenda kule Element kwenda kupare, kitu ambacho kiliwachukiza zaidi familia ya WCB na kusema kwamba huyu mwanamke hatufai. Lakini kwa kipindi cha sasa hivi ni kwamba Mama Dangote na Tanashadonna Oketch hawana shida yoyote, na pia kila mtu ana michongo yake mingine ambayo kiukweli hawaingiliani sana kama ilivyokuwa zamani. Na Mama Dangote ameshapiga saluti na kuonekana kabisa kwamba wazi kwamba anamkubali sana Tanasha kwa sababu hana kimbilio lingine, na akipiga hesabu zake vizuri, akichanganya karata, akichanga vizuri sawa sawa, anakuja kugundua kwamba huyu ndio mwanamke ambaye anatakiwa awe na Diamond. Sasa kitu ambacho kinachofanyika sasa hivi, kinachotakiwa kufanyika na Mama Dangote ni kuhakikisha kwamba anamshape Tanasha kama wife material wa Diamond. Na issue hapa Mama Dangote acomplain kitu chochote kwa Tanasha, kitu anachocomplain kwa Tanasha ni wife material, yani kuwajibika kama malkia ndani ya nyumba, na ni kitu ambacho wanawake wengi sana waga wanafeli kwa wanaume kuwa wife material. Je, nikuulize swali mpenzi mtazamaji, je, wewe ni wife material? Wife material inamaanisha kwamba mwanamke anayewajibika akiwa ndani ya nyumba, ambaye anakuwa anajishughulisha na shughuli za usafi, kupika, kufua nguo na mambo mengi sana, kupiga pasi, kumwandalia maji ya kuoga na vitu kama hivyo. Sasa kwa Tanashadonna Oketch ni ngumu sana, inasemekana kwamba ilikuwa ni ngumu sana, inavyosemekana, sio maneno yangu, inavyosemekana kwamba ilikuwa ni ngumu mno kuweza kukopi na mazingira ambayo amekutana nayo, na ukizingatia kwamba watu wa Kigoma ni watu ambao ni wachapa kazi sana, ni watu ambao wanapiga kazi kweli kweli, hawana masihara, ni watu ambao wanajituma sana. Mama Dangote anajituma sana, na tunaona mpaka Diamond anafika hapo, napo pia nguvu za Mama Dangote zimehusika kwa sababu ameweza Kuweka mambo mengine pembeni na kuweza kuhakikisha kwamba Diamond anafika hapo alipo. Sasa ukija sasa Diamond anataka mwanamke wa aina gani? Tunaona hata Esma Platnumz alishia kutuambia kwamba Tanasha kidogo bwana si wife material kwa sababu mambo fulani fulani hayawezi, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilionekana kabisa, hiyo ndio chanzo cha ugomvi kati ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba Mama Dangote mwambie Tanasha, wewe ni mkwe wangu, utaolewa na Diamond, na Diamond hana tatizo lolote. Lakini sasa ni kwamba shida ni kwa Mama Dangote kwamba ni mke wa Diamond, inatakiwa awe vipi, awe fanene vipi, ajue vitu gani na kitu gani ambacho asikifanye. Sasa issue inakuja ni moja tu, ugumu ambao unakuja ni kwamba Tanasha ni msanii na Diamond ni msanii. Nani atakayeweka silaha chini na kukubaliana na matokeo kwamba we mama tulia chini, usiende kwenye show, ninataka chakula, na Diamond akitoka kazini akute msosi tayari. Lakini pia anaweza akaja nyumbani akakuta Tanasha hayupo, ameelekea pale Nairobi kaweza kufanya show. Sasa ni vitu ambavyo kiukweli familia inashindwa kitu gani ambacho kufanya, lakini lolote linaweza likawezekana, lakini inaweza ikafanyika kama Alikiba ameoa mwanamke lakini yuko Kenya na Alikiba yuko hapa Tanzania. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.